Gilly Bonny Online TV.
Kuwapa taarifa ya maamuzi ya kikao cha kamati ya fedha kilichoketi hivi karibuni. Katika sehemu ya mkakati wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwenye kupanua wigo wa ukusanyaji wa mapato, imeamua halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kutumia maeneo yake 11 yaliyopo katika maeneo mazuri, tunaweza tukaita ni kwenye prime areas. Maeneo haya tumeyaona tuyatangaze kwa umma kwa ajili ya uwekezaji. Ni maeneo yaliyopo kwenye prime areas. Sasa kama ambapo tumekuwa tukijinasibu kwamba halmashauri ya jiji la Dar es Salaam sasa hivi inaongozwa kwa uwazi mkubwa na uwajibikaji, ingewezekana mstahiki meya ingempendeza kwamba haya maeneo kwa sababu yako kwenye prime areas, angeweza tu kuona atamkabidhi Bwana Juma, Bwana Hamisi, lakini akasema hapana, ni lazima tuyatangaze kwa umma kwa uwazi mkubwa kabisa, ili kusudi kila ambaye ana uwezo wa kuweza kuwekeza basi ajitokeze kwa ajili ya ushindani. Eneo la kwanza kwa mfano, kwa sababu ninyi waandishi wa habari mnafahamu maeneo mengi, ni eneo la ploti namba 124, 51 na 208 lililopo Bibititi na Mkunguni. Eneo hili tunalizungumza ni hili eneo ambalo linapakana hapa nyuma na City Mall, sehemu ambapo mnaona kuna wauzaji wa kuku, lakini kwa pembeni kuna mitambo ile inayotengeneza concrete. Vile viwanja ni viwanja vya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, na kwa kushindwa kuwekeza katika lile eneo, na ninyi mmeona jinsi ambapo panakuwa hapawi na sura nzuri. Lakini katika eneo hili tulikuwa tunapendekeza tuwekeze liwe ni eneo kwa ajili ya maegesho. Tujenge jengo kubwa la kitega uchumi kwa ajili ya maegesho. Kwa nini? Ni kwa sababu na ninyi mnaona eneo la soko la Kariakoo, lakini na sehemu ya Lumumba hii na maeneo mengine haya yanayozunguka eneo la Mnazi Mmoja, hakuna sehemu yenye maegesho ya uhakika, na watu sasa wamekuwa wakiegesha pembezoni mwa maduka, pembezoni mwa barabara na maeneo ambayo kimsingi hayafai kwa ajili ya shughuli za parking. Lakini halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ina viwanja vitano maeneo ya Oyster Bay na Masaki, ambao maeneo haya ni mazuri sana kwa ajili ya shughuli za kiwekezaji. Na nyinyi mnaona namna ambavyo kumekuwa na mahitaji makubwa kwa ajili ya makazi maeneo ya Masaki na Oyster Bay. Na hii ni kwa sababu maeneo ya Masaki na Oyster Bay yapo karibu sana na eneo la Posta, lakini eneo la Kariakoo, na imetengeneza uhitaji mkubwa sana katika eneo hili. Tunacho kiwanja namba 57C block 231 kiko Oyster Bay. Hiki nacho kina ukubwa wa square mita 2311. Haya maeneo labda nieleze vizuri. Huko awali ni nyumba ambazo tulikuwa tukizitumia mimi mkurugenzi na wakuu wa idara. Sasa tumejaribu tu kuangalia mkurugenzi au mkuu wa idara mmoja anakaa kwenye eneo la mita za mraba 2312. Eneo hili tunafikiri likiendelezwa linaweza likatoa makazi kwa zaidi ya watu 40 au watu 50 kuliko jinsi ambavyo linatumiwa sasa hivi na mtu mmoja. Kwa nini tusitengeneze makazi ya watu 40, watu 50, alafu na huyu na yeye akapata nyumba moja kati ya nyumba hizo ili aweze kuishi na nyumba nyingine zitumike kwa ajili ya kuingiza mapato ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, ili tuwe na uwezo mzuri wa kuwahudumia wananchi wetu. Kwa haya ni maamuzi ambayo yamefikiwa kupitia kamati ya uwekezaji, lakini kamati ya fedha, na hapa mstahiki meya amekuja kwa ajili ya kutaarifu umma wa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, lakini nchi nzima. Lakini tunacho kiwanja namba 6 kitalu namba 12 eneo la Kisutu. Mnafahamu eneo ambalo zamani ilikuwa ni stendi yetu ya Kisutu, ambao sasa hivi pale kwa muda tulikuwa tumeweka mamalishe wanatumia eneo lile. Eneo lile utaliona ni bora sana kwa ajili ya shughuli za kiuwekezaji. Tunajaribu kuona namna gani mwekezaji anaweza akaja akafanya uwekezaji na shughuli nyingine zile ndogo ndogo ikiwezekana ziweze kuendelea kuwepo pale, kwa sababu eneo lile utaona peke yake ndio eneo ambalo lilobakia chini, lakini lile ni eneo ambalo tunaweza tukajenga Shopping mall ya kisasa ambayo itakuwa pamoja na mambo mengine ikawa na migahawa mbalimbali kama mnavyoona hapa maeneo la mjini. Usiku kuna hizi tunaita open air restaurant. Watu wanapika chakula nje, wanamwaga mafuta nje, wanachafua barabara zetu, especially maeneo ya Jamhuri na maeneo ya Uhindini. Sasa tulikuwa tunafikiri kwamba hawa watu wakipata sehemu ambayo imekuwa designed vizuri na wakipata provision kwenye hiyo mall, uchafuzi huo wa barabara na mazingira utapungua kwa kiwango kikubwa sana, lakini tutaweza kuprovide space kwa ajili ya wafanyabiashara wengine, na mtaona kwenye maeneo haya yanazunguka eneo hili, gharama za upangaji wa sehemu kwa ajili ya kufanya biashara na shughuli mbalimbali ziko juu, na sisi halmashauri ya jiji ni sehemu ya taasisi ambazo tunatakiwa tushiriki kikamilifu kwenye ukuzaji wa uchumi kwa kutoa nafasi za watu kufanyia biashara. Kwa tuna eneo hilo lililokuwa stendi ya zamani ya Kisutu. Lakini kama nilivyosema kwamba tuna maeneo zaidi ya matano kule Oysterbay na Masaki. Tunayo plot namba 185 ambayo ina square za mita za mraba 4591. Sasa hili ndio eneo ambalo ilipo nyumba ya mkurugenzi. Square mita 4000, unazungumza habari ya ekari 1.25 Masaki. Anakaa mtu mmoja ambaye amejenga nyumba ya square mita 200. Square mita zaidi ya 4300 ziko wazi, hazitumiki. Kwa hiyo tumeona tuweze kutangaza eneo hili. Lakini nyingine ni ploti namba 352. Iko mtaa unaitwa Albini Street, nayo iko Oysterbay. Hii nayo ina square mita za mraba 4025. Hili eneo pia ni zuri kwa ajili ya ujenzi wa apartments. Lakini tunalo eneo kubwa kabisa lina square mita za mraba, square mita 5940. Hii ni ploti namba 276, nayo iko Oysterbay. Ploti hii ina ukubwa kama nilivyozungumza wa mita za mraba 5940. Ni kiwanja kikubwa sana. Ukisema square mita 5000 na ni sawasawa na takriban unachukua zaidi ya mita 50 kwa mita ili uweze kupata 5000 na. Kwa hiyo utaweza kuona ni karibia mita 50 kwa mita 100. Yaani kiwanja hicho ni nusu ya uwanja wa mpira. Kwa hiyo ni kiwanja kikubwa sana ambacho kikitumika vizuri. Lakini sisi tunalo eneo la Dengu Beach. Ukitoka hospitali ya Aga Khan, kama unaelekea unaenda kule Ocean Road, unaambaa nyumba ya pili ya tatu, utaona kuna sehemu imezungushiwa mabati. Alipokuwa anatumia yule mkandarasi alikuwa anajenga daraja la Tanzanite. Hili eneo ni kubwa sana, lina zaidi ya ekari 9. Ina mita za mraba 45925. Hili nalo tulikuwa tunatamani mtu alete proposal ya nini ambacho, kwa sababu mtaona watu wamekuwa wakitushawishi na kiukweli ni kwamba hatujatumia kikamilifu bichi zetu kwa ajili ya kiwekezaji. Hili ni eneo lililoko ng'ambo ya barabara, lakini kwenye beach pia mnaona tuna eneo kubwa. Kwa hiyo tunatamani mwekezaji atakayewekeza katika ile eneo aje na mpango mkubwa wa uwekezaji wa pande zote, upande wa ufukwe na upande wa hiyo ng'ambo ya barabara, kwa kujenga maeneo ya burudani ili wananchi wa Dar es Salaam waweze na hapa ndipo sasa tutakuwa tunazungumzia habari ya uchumi wa blue. Eneo jingine ni ploti namba 57 ambayo ploti hii namba 57 ina ukubwa wa square mita 251. Hili eneo lipo eneo la Jangwani hapa, nalo tunaliona ni eneo zuri na bora kabisa kwa ajili ya ujenzi wa makazi. Tunacho kiwanja chenye ukubwa wa square mita 3980, nacho ni kiwanja bora kabisa kwa ajili ya ujenzi wa makazi. Eneo hili ni plot namba 290, block namba 3980, nayo ni Oyster Bay. Ni sehemu ya vile viwanja vitano nilivyoeleza vya Oysterbay. Lakini tuna kiwanja kikubwa kabisa chenye ukubwa wa ekari 2, eneo la Kamata hapo ambapo mnaona ipo depo, ilipo depo yetu.
Ambayo ilikuwa ni opposite na shopping mall ile ya zamani pale eneo la Kamata. Ile eneo kama mmeona jinsi ambavyo barabara inajengwa mwendo kasi, na hapo lilipo eneo hili kuna kituo cha mwendo kasi. Kwa hiyo ni eneo zuri kwa kujenga kitega uchumi cha kibiashara, lakini majengo ya ofisi, na mnaona kuna uhaba mkubwa sana wa maeneo ya storage kwenye eneo la Kariakoo. Kwa hiyo pia tunakaribisha mwekezaji ambaye anaweza akafanya mambo ya storage katika eneo hili ambalo lina ukubwa zaidi ya ekari 2. Lakini tuna eneo la square meter takribani 5800. Hili nalo linafaa sana kwa ajili ya ujenzi wa kitega uchumi cha kibiashara. Ni eneo karibu kabisa na eneo lililopo eneo la Gymkhana. Kwa hiyo halmashauri ya jiji la Dar es Salaam generally lina maeneo haya 11 kwa kipindi hiki ambayo kama nilivyoeleza awali, kamati ya uwekezaji na kamati ya fedha imetoa maelekezo kwa management na kwa uongozi wa halmashauri, ambapo tupo na mstahiki meya, tutangaze maeneo haya kwa ajili ya kiuwekezaji. Sasa hapa tumezungumza na ninyi waandishi wa habari, lakini sheria ya manunuzi sasa tutatangaza rasmi kupitia website yetu, lakini kupitia mfumo wetu wa matangazo kwa ajili ya kukaribisha ushindani wa NeST, lakini pia magazeti na vyombo vingine vya habari ili tuweze kuwafikia wananchi wengi. Mimi nimezungumza kama mtaalamu, lakini itaeleweka kwamba halmashauri hii ya jiji la Dar es Salaam iko chini ya usimamizi wa mstahiki meya kwa niaba ya wananchi wa jiji la Dar es Salaam. Na ya kwangu haya yalikuwa ni maneno tu ya utangulizi. Mwenye presi hii ni mstahiki meya, na kwa heshima na taadhima naomba mridhie nimkaribishe ili aweze kuzungumza. Karibu sana mstahiki.
Kwanza nichukue nafasi hii ya kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kuja katika tukio letu hili la utangazaji wa fursa mbalimbali ambazo zipo katika jiji letu la Dar es Salaam, na kipekee kabisa kwa niaba ya waheshimiwa madiwani pamoja na wabunge wa jiji letu la Dar es Salaam, nichukue nafasi hii ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi yake ya busara ya kumteua kakaangu Jumali Satura kuwa mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam. Kwa kweli tunaona mabadiliko mengi yamefanyika ndani ya jiji la Dar es Salaam, ukianzia kwenye mapato tulikuwa tunakusanya takribani bajeti yetu ni bilioni 89, lakini leo imefika mahala tumekusanya takribani bilioni 111. Kwa nini? Alidhibiti mianya ile ya uvujifu wa mapato, lakini vile vile alidhibiti namna gani ya matumizi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea Jumali Satura. Lakini la pili, tunamshukuru tena Rais kwa kitendo chake Dr. Samia Suluhu Hassan kuruhusu uwekezaji, na akasema hakuna sababu sasa kutumia fedha za kwenu. Maana yake kama mna maeneo mnatafuta wawekezaji wanatumia fedha zao, alafu baadaye mnajua na nyinyi kitu gani ambacho mnachokiingiza. Na mfano huu tumewaona kwa ndugu zetu wa National Housing. DG wake kakaangu Amadi ameweza kuchukua maamuzi ya kuweza kubinafsisha maeneo pale ya nyumba zao ziko Kariakoo. Na leo mtu akipita Kariakoo anaona kabisa magorofa namna yanavyovunjwa na zinajengwa nyumba za kisasa pamoja na mafremu za biashara. Kwa hiyo sisi kama jiji la Dar es Salaam tukasema tuna maeneo yetu takribani 11, na ni maeneo ambayo mengine ukienda yanakuwa kama msitu na yametelekezwa. Kwa hiyo tukasema tuje tuingie na kwa mfumo huu. Na mfumo huu kama alivyosema mkurugenzi wangu ni wa wazi kabisa. Kwa hiyo tunatarajia muda wote kwa wale ambao wamejiunga na NeST wataona. Kwa wale ambao hawajajiunga na NeST basi wanaweza wakaja katika idara yetu ya manunuzi wakaweza kusaidiwa ili kuingia kwenye mfumo huo. Lakini vile vile kuna mtu anaweza akaamua, mimi sijui haya maeneo nafanyaje? Basi aje ofisi za jiji, ataona ndugu zetu wa mipango miji na watapelekwa kwenye haya maeneo, wanaweza wakaona na mtu akachagua. Lakini tunatoa tahadhari moja katika ujenzi wao, lazima wazingatie masuala ya parking. Tunayo changamoto, mtu anajenga lakini huwezi kujua parking anaweka sehemu gani. Kwa hata wale wapangaji wenye maduka au wenye nyumba kunakuwa na shida. Lakini vile vile la pili, tunayo milipuko ya mara kwa mara ya moto. Kwa hiyo vile vile wenzetu watakapojenga katika uwekezaji wao watakaofanya wazingatie katika masuala ya fire extinguisher. Kwa hiyo waangalie sana sehemu za kuwekea za kuzimia moto. Kwa hiyo tukasema tuwaiteni ili tusaidie waandishi wa habari kulisambaza hili jambo, na kila mwananchi ambaye ana uwezo basi.
Basi tunamkaribisha. Baada ya kusema hayo, tunashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.